Okay, karibu tena katika darasa zetu ambazo zinaendeshwa na Swahili Academy kupitia mtandao. Leo ni mwendelezo wa darasa letu la exponent, na katika siku ya leo tutafanya maswali mbalimbali ambayo yanahusiana na exponent. Tayari tumesoma vitu vingi, tumesoma kuhusu sheria mbalimbali za exponent na sote tunazijua mpaka sasa. Kama hauzijui, na kushauri kwanza angalia video ambazo zimetangulia zinazoelezea sheria za exponent, alafu then ndio ije kwenye video hii ambayo leo tutasolve maswali mbalimbali yanayohusiana na exponent. Sasa nimeona niweke note hapa kabla ya kuendelea mbele. Hii note ni ya msingi sana. Wakati tunaenda kuyafanya haya maswali, hiki kitu unatakiwa ukiconsider. Ni very important. You have to consider it. Sawa eh? Kwamba kama unapewa namba mbili, kama unapewa power mbili, kwa mfano umepewa huyu na huyu, tunasema kwamba ili upande huu, for this side to be the same as this side, ili upande huu uwe sawasawa na upande huu, kama umepewa hapa base zinafanana, kwa mfano hapa nimesema a power m na hapa nimesema ni a power n, ili upande huu uwe sawasawa na upande huu, basi lazima huyu m na n pia wafanyaje? Wafanane. Hii ni sheria, hiki ni kitu ambacho ni very important na tutakuja kukitumia sana kwenye kusolve maswali yetu. Na hiki kitu ni simple kwamba mimi nikikupa 2 sawa sawa na 2, sawa, upande huu na upande huu unafanana, na huyu nikisema huyu ni power 5, hapa nikasema power 4, huyu na huyu hawawezi kuwa sawa sawa, kwa sababu hapa umesema ni 5, hapa umesema ni 4. Ili upande huu uwe sawa sawa na upande huu, basi lazima na hapa niweke 5. Kwa hiyo tunasema kama hizi base zinafanana, ili hii namba iendelee, ili upande huu uendelee kuwa sawa sawa na upande huu, basi na hawa wa juu wanatakiwa wafanyaje? Wafanane. Kwa hiyo tumesema kwamba kama hapa kuna m na hapa kuna n, basi ili upande huu uwe sawa sawa na upande huu lazima m na n ziwe zinafanana. Na hii ni tekniki moja kubwa sana. Tutakuja kuiona hapa muda si mrefu. Kwa nini tumesema hiki kitu? Kwa nini tumeeleza hiki kitu? Tutakuja kuona kwenye haya maswali muda si mrefu. Hii ni concept ya kwanza ambayo ni muhimu. Concept ya pili inasema kwamba kama umepewa namba ambazo base ni tofauti, sawa eh? Umepewa power ambao huku ni a power n na upande huu ni b raised to power n, tunasema hivi: for the two sides to be equal, ili upande huu uwe sawasawa na upande huu, so long as exponent zinafanana, basi lazima na hizi base zifanyeje? Zifanane. Yani ni sawasawa na kusema 7 power 2 na huku niseme 6 power 2. Huyu na huyu wanafanana, upande huu na upande huu unafanana, haufanani. Kwa nini? Kwa sababu licha ya kwamba hizi exponent zinafanana sawa, lakini huyu na huyu ni tofauti. Sasa ili upande huu uwe sawa sawa na upande huu, either hapa napo tuweke 7 au tuache ile 6, lakini na upande huu nao tuubadilishe uwe 6. Only then upande huu utakuwa sawa sawa na upande huu. Kwa hiyo sheria inasema kwamba for the two sides to be equal, in this case if the base is the same, basi tunasema hii m must be equal to n. Kwa maana hii power iliyowekwa hapa juu iwe sawa sawa na power iliyowekwa hapa juu. Lakini kama hizi power zinafanana na hizi base zake ndo zinatofautiana, ili upande huu uwe sawa sawa na upande huu, basi tunasema kwamba huyu na huyu lazima wafanane. Kwa hiyo hizi ni sheria ambazo tutakuja kuzitumia sana katika maswali yetu ambayo tunaenda kuyasolve sasa hivi. Sasa nikumbushe pia kitu kingine. Kuna vitu ambavyo mathematically huwa tunavifanya, lakini unaweza usipate the idea as kwa nini tunafanya hiko kitu ambacho tunakifanya. Nakupa mfano mmoja mdogo kabla kuanza kusolve haya maswali. Kwa mfano, mimi najua kwamba 7 ni sawasawa na 7. Sawa eh? Kihesabu upande huu sasa hivi ni sawasawa na upande huu, lakini ikitokea upande huu nika add 2, sawa eh? Hatuwezi kusema tena ni sawasawa na 7. Kama upande mmoja umeongeza 2, basi ili hivi vitu viendelee kuwa sawasawa, lazima na upande huu nako uongeze 2. And this is how it works, kwamba tunahakikisha kama umeniwekea equal sign. Equal sign maana yake ni kwamba unaniambia the left hand side is exactly the same as the right hand side. Kwa hiyo ukiniambia x plus 2 sawa sawa na 7, kwamba this x plus 2 is equal to 7, alafu ukaniambia nitafute thamani ya x, mimi najua kabisa kwamba thamani ya x itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 5, kwa sababu what I'm trying to do, I'm trying to make this left hand side iwe ni exactly the same as the right hand side. Hapa nachokifanya mimi nahakikisha upande huu wa kushoto nitafute namba ambayo nikiiweka hapa itafanya upande huu wa kushoto uwe ni sawasawa na upande huu wa kulia, na hiyo ndiyo maana ya kuweka hii equal sign. Kwa hiyo hizi ni concept ambazo tutazitumia sana kwenye maswali yetu ambayo tunafanya. Ukipewa equal sign siku zote ni kwamba tunachojaribu kukifanya ni kuhakikisha kwamba the left hand side inakuwa ni sawasawa na the right hand side. Kwa hiyo tuanze maswali yetu. Maswali yote haya anataka tutafute thamani ya x. Swali la kwanza linasema, kwa hiyo tuandike hapa solutions. Swali la kwanza linasema 2x plus 3 is equal to 32. 2x plus 3 is equal to 32. Swali linasema tafuta thamani ya x. Sawa eh? Sasa tunarudi kule kule kwamba kwa kuwa hapa nimepewa equal sign, maana yake ni kwamba tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuhakikisha kwamba hii 2x plus 3 hii x inatakiwa iwe ngapi? Hii x ya hapa inatakiwa iwe ngapi ili nikichukua 2 the power of hiki kitu chote kiniletee 32. Hiko ndicho ambacho tunataka kukifanya hapa. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba upande huu ni sawasawa na upande huu. Sasa tunafanyaje swali la namna hii? Hapa ndipo ambapo unatakiwa ucombine zile sheria zote ujaribu kuzikumbuka ambazo tumezisoma kule nyuma, lakini vile vile usisahau kuangalia hiki ambacho nimekuelekeza hapa. Sawa eh? Hiki nacho ni muhimu sana. Kwa hiyo zikumbuke zile sheria za mwanzo, alafu jaribu kukompea na hiki ambacho tumekieleza hapa. Sasa basi, mimi nachoweza kufanya hapa, mara nyingi masuala ya namna hii unatakiwa uhakikishe kwamba hizi base zinafanana. Hizi base zinafanana. Kwa kuwa hapa nimepewa 2 the power of something, nimepewa 2 power something na huku nimepewa 32, natakiwa nihakikishe kwamba zote zinatumia base zinazofanana. Kwa hiyo hapa nitasema hii 2x plus 3 sawa sawa na 32. 32 nikiandika kwenye expanded form najua ni sawa sawa na 2 times 2 ambayo inakuwa ni 4, hapa inakuwa ni 8, hapa inakuwa ni 16 na hapa inakuwa ni 32. Kwa hiyo najaribu kuibadilisha hii namba iwe kwenye base 2. Hii namba iwe na base 2. Kwa nini base 2? Kwa sababu ndiyo ambayo nimepewa upande huu, na lengo nataka ni compare, nifananishe upande huu na upande huu. Kwa hiyo hapa nitasema hii ni sawa sawa na 2x plus 3 is equal to, huyu ni sawa na kuandika 2 power ngapi? 2 power 5. 1 2 3 4 5. Hiki ni kitu ambacho tumesha kisoma. Kwa hiyo kutokea hapa sasa nitasema hivi, since the two bases, since hizi base mbili zinafanana, kwa sababu hii ni mbili na hapa ni mbili, na hapa tumesema kwamba ili upande huu uwe sawasawa na upande huu, muda wa kuwa base ya huku ni sawasawa na base ya huku, basi hizi za juu naweza nikazi equate. Naweza nikasema m is equal to n. Tunarudi hapa. Kwa kuwa hapa tumesema huyu ni sawasawa na huyu, na hapa nina hii base na hapa nina hii base, basi ninasema since hizi base mbili are the same, kwa hiyo naandika hapa since the base is the same, mimi naweza nikasema x plus 3 is equal to ngapi? Is equal to 5. Hapa nielewe vizuri sana. Kwa kuwa upande huu tunataka uwe sawa sawa na upande huu, na hapa tayari nimeshaandikiwa ni 2 power 5, kwa hiyo nachojaribu kukifanya mimi ni kuhakikisha na upande huu napata 2 power 5. Kwa kuwa upande huu ni 2 power 5 na upande huu pia unatakiwa uwe ni 2 power 5. Sasa kama hii na hii zinafanana, mimi naweza nikawa consider hawa wa juu tu. Lengo langu mimi ni kuhakikisha hiki kipengele, huyu mtu huyu au hii section inakuwa ni 5.
Kwa hiyo nitasema x plus 3, lengo langu ni kwamba ibaki iwe 5. Kwa hiyo hapa nitasema x is equal to 5 minus 3. So the value of x is ngapi? Is 2. Sawa sawa, eh? Na ukitaka kuhakikisha kwenye hii x, kwa sababu tumesema ni 2, hebu iingize hapa juu. Pale juu tumesema ni 2x plus ngapi? Plus 3. Lakini the value of x tumepata ni ngapi? Ni 2. Ukiweka hapa 2, hii inakuwa ni 2 plus 3 ambayo inakuwa ni 2 power ngapi? 2 power 5. 2 power 5 is 32. Sawa, eh? 2 power 5 ni sawa sawa na 32 ambayo ndio umeiona hapa. Kwa hiyo ukipewa swali la namna hii siku zote hakikisha kwamba base zinafanana. Hakikisha siku zote kwamba base zinafanana. Kwa hiyo tufanye swali la pili. Kama umeeleweka huu mfano na ufuta, natumai umeeleweka, na kama haujaelewa, kwa kuwa hii ni video, rudisha nyuma video yako, angalia tena namna tulivyo solve. Kwa hiyo tunafuta hili swali.